Changamoto kubwa sana ya wahudumu wa afya kuleta changamoto kwa watu ambao wanaenda kufuata hiyo huduma. Wengine wanaandikiwa dawa ambazo zipo, dawa zinachelewa kuagizwa na vitu kama hivyo. DMO yupo hapa?
Ndio.
Wewe ni acting DMO mwenyewe yupo wapi?
Yupo kwenye kikao.
Yuko kwenye kikao. Na mtu wa pharmacy
Hayupo.
hayupo na yuko kwenye kikao.
Hapana, yupo kwenye shughuli nyingine tu ofisini, ila yupo.
Okay. Hakikisheni dawa zinapatikana kwa wakati katika zahanati zetu, katika vituo vya afya. Nimeambiwa sasa hivi mmeruhusiwa kununua dawa nje ya mshitili, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo changamoto ile ya kusema sijui mshitili hayupo, sijui nani amepanda ameshuka, haipo. Kwa hiyo nikifika kwenye kituo cha afya nione kwamba dawa zipo, kila kitu kinaenda sawa
Sawa sawa.
sawa. Kingine nisisitize swala la usimamizi wa miradi yetu ya maendeleo katika wilaya yetu ya Kalambo. Kiukweli siridhishwi kabisa na usimamizi wa miradi. Miradi imekuwa ikijengwa ovyo ovyo chini ya kiwango. Nasikia kuna mainjinia watatu, sijui matechnician, lakini vitu haviendi. Sijui hapa tatizo ni nini. Tusitake watu tushikiane, yaani sijui nisemeje, tusitake watu tuwe tunafatana fatana kila siku. Mtu umeajiriwa na wewe ni mtu mzima, fanya kazi yako. Usitake kila siku mtu akuulizie leo umefanya nini, umefanyaje. Lazima uwe na self supervision, yani mood, yani kwamba wewe umeajiriwa, jiongoze mwenyewe, sio kila siku ufuatiliwe kama mtoto mdogo. Kwa hiyo ikifikia hatua tunaona kwamba watu wanataka wafuatiliwe in daily basis kama watoto, hiyo haitawezekana. Itabidi watupe taarifa kama kazi wanaitaka au wamechoka wakafanya shughuli zingine, kwa sababu hatuwezi kuwa na muda wa kufuatilia watu kila siku. Tumefika kwenye hospitali ya wilaya pale tunakagua na kuu, mtu anatuambia injinia pale anafika sijui saa ngapi, wakati mtu wa store ameshagawa vifaa kwa mafundi, injinia hayupo, mtu wa fundi wanajikontrol wenyewe, vitu vinaibiwa. Hatuwezi kukubali hizo habari. Mkurugenzi, hakikisha unawasimamia hawa watendaji. Kila mtu atimize majukumu yake bila shuti.